Niwakumbushe tu kuwa hivi sasa yapo makundi sogozi, magrupu na kwenye applications nyingine kuna magrupu mengi. Jitahidini katika kipindi hiki muyapunguze ili usije ukajikuta umekosea na ukatuma taarifa ambayo pengine hukutakiwa kuituma huko. Kama ilivyoelezwa wakati wa ufunguzi wa mafunzo haya, lengo la kuwepo hapa kwa siku hizi tatu lilikuwa kukumbushana majukumu ya tume katika uratibu, usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi, majukumu ambayo baada ya uteuzi wenu kwa sasa mnao wajibu wa kutekeleza kwa niaba ya tume. Katika mafunzo haya mmepitishwa katika maeneo mbalimbali ambayo baadhi yake sio mageni kwenu, lakini yapo maeneo mapya yaliyotokana au yanayotokana na kuanzishwa kwa sheria mbili mpya, yaani sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Kasimamieni mafunzo mliofundishwa, au kwa lugha nyingine mkayaishi mafunzo mlopewa kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na maelekezo ya tume. La pili, katoeni mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa vituo vya kupigia kura kwa
Majukumu ya msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi, afisa uchaguzi pamoja na afisa manunuzi. Kuzingatia katika kutekeleza majukumu kwa makundi yote hayo niliyoyataja. Wakati wa kupiga kura ambapo tulielekezwa matumizi ya fomu namba 13, 14, 15, 18, 19 na fomu namba 20. Wakati wa kuhesabu kura matumizi ya fomu namba 16, 21A, 21B na 21C, na wakati wa kujumlisha kura matumizi ya fomu namba 22A, B na C, 23A, B na C na 24A, B na C. Maadili katika kituo cha kujumlishia kura, maandalizi ya kituo cha
Kwa leo nafikiri tunajengewa uwezo kwa maana ya kupata maarifa ya ziada. Kama mnavyojua, hii sheria ya uchaguzi mwaka 2025 ni sheria mpya namba 1 mwaka 2024 ambayo ina baadhi ya marekebisho na maboresho makubwa. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona kwa mfano zamani usimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo ulikuwa unasimamiwa na wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Ahidi kwa niaba ya washiriki wenzangu wa mafunzo kwamba hatuendi kuwa sehemu ya migogoro kwenye zoezi hili la uchaguzi mkuu wa kumchagua Mheshimiwa Rais, wabunge na waheshimiwa madiwani.
Mafunzo haya tunayo matarajio kwamba baada ya mafunzo haya itatusaidia kwenda kusimamia haki ya makundi mbalimbali, vile vile kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa huru na wa haki kama tulivyoelezwa, na vile vile tunahakikisha kwamba vyama vyote vinashiriki kwa manufaa ya Watanzania.